KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameeleza haja ya amani na utulivu kudumishwa nchini kama njia mojawapo ya kufanikisha maendeleo ya taifa. Akizungumza huko Nyakach wakati wa mazishi ya watu 22 ambao ni baadhi ya watu 27 waliofariki kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Coptic Mamboleo jijini Kisumu, Odinga ametaka taasisi zote nchini kutekeleza majukumu yao jinsi inavyostahili kikatiba ili kuchangia amani ambayo ameitaja kama kiungo muhimu cha kuhakikisha amani na utulivu nchini. Raila pia ameutetea mfumo wa utawala wa ugatuzi ambao anasema kwamba unastahili kuungwa mkono kikamilifu kwa kuutengea rasilimali za kutosha.
Among representing those who are bereaved, if possible from the families of the bereaved, from the community, come to Kisumu. We want to make sure that this money we have put in the bank, 7 million Kenyan shillings, is divided and given to the families of the bereaved honestly, transparently, and accountably.
That carry school students are not licensed to carry anybody else. But if you must carry any other person, can we just ensure that we license them for the same?
That we need to move forward as a country. Kenya is bigger than everybody else. We need peace so that there can be development. Peace will only come when there is justice, when there's also openness in governance. We want there to be peace between the people of Kenya and all our institutions of governance.
Kwingineko ni kwamba tamasha ya mashindano ya muziki ya mwaka huu yamekamilika huku washindi